Sasa nyumba moja, kitu kimoja, mwili mmoja, tuwe pamoja. Sasa nyumba moja, kitu kimoja, tuwe pamoja, mwili mmoja.
I'm Stella Muhono, the bride for the day. I thank God for the far He has brought us. It has been a very wonderful moment. But all in all, it's all about God and His grace. And nobody looked for each other. We only met through prayers, and things worked out. The journey has been good. It has been full of God's favor despite some minor challenges, but God has been faithful. For today, I'm expecting that after our wedding, anybody who has come, that he may see the Lord Jesus, that he may see God, that he may love God, so that they may be directed by Him. And I would like our after wedding that not only to enjoy, but to wish other girls the best way, to wish other girls the right way of getting married, and after that, to love God more. God bless you.
Walisema mchana usiku wakalala, bado tunapendana, leo tunaoana. Kata, kata, kata my baby kata, cheza na mimi kata, siku yetu imefika. Hey, kata, kata, kata my baby kata, cheza na mimi kata, siku yetu imefika. Hey. Sweetie, sweetie baby, haikuwa rahisi tufike leo hii. Sweetie, sweetie baby, haikuwa rahisi tufike leo hii. Sasa nyumba moja, mwili mmoja, kila kitu kimoja, tuwe pamoja. Sasa nyumba moja, mwili mmoja, kila kitu kimoja, tuwe pamoja. Sasa nyumba moja, mwili mmoja, kila kitu kimoja, tuwe pamoja. Sweetie, sweetie baby.
Jina langu ni Tobias Kitui. Mimi ndiye bwana harusi wa siku ya leo. Niko na furaha, niliweza kupatana na huyu dada kwa mazingira ya kanisani na tukakuwa marafiki. Ni dada ambaye amenipea furaha, ameweza kunitia nguvu, amesimama na mimi, tunaomba pamoja, tunatiana nguvu. Na siku ya leo ningependa ikuwe siku ya furaha, kila mtu akaweze kufurahia harusi yetu. Na maisha tunayotarajia kutoka hapa ni kuwa yakuwe ni maisha ya kuishia Mungu na kumtumikia.
Mchana usiku watalala, bado tunapenda, leo tuna walisema mchana
usiku watalala,
bado tunapendana,
leo tunaoana.
Sweetie, sweetie baby love, oh baby, oh baby, yeah. Asante.
I have a message. Congratulations. I have a message for you. God has sent me to you. I have a message for you. God has sent me to you. Listen, them say, them tell you, say you can never be the one. But God say, make I tell you, say now you him choose. In 1 month, in 1 week, you will sing a new song. In 2 days, or lesser than, you will hear. Congratulations, you're in the glory.
Praise God is good. Oh, congratulations.
By one by one, they chose to die. The Son of God, they would not deny, like a great angelic choir sing. I can almost hear their voices ring. I pledge allegiance to the Lamb. With all my strength, with all I am, I will seek to honor His commands. I pledge allegiance to the Lamb. And now the years have come, and the years have gone, but the cause of Jesus still goes on. And now our time has come to count the cost, to reject this world and to embrace the cross. And one by one, let us live our lives for the one who died to give us life, till the trumpet sounds on the final day. Let us proudly stand and boldly say, I pledge allegiance to the Lamb. With all my strength, with all I am, I will to the Lamb of God, who bore my pain, who took my place, who bore my shame. I will sing.
Tobias, leo ndo napata bibi, hapana kuweka mchezo. Leo uko sawasawa kabisa. Wewe best kama nipanguse machozi, nipanguse jasho, na wengine mchezo leo bila bado na mwenga mwenga tu polepole sana. Na hao Wahindi wanatokea wapi? Oh. Waonyeshe mahali pa kukaa. Kuna nafasi nyuma hapo, kuna nafasi nyuma hapo. Waweka nywele vitu zingine, sasa huwezi jua kinywele na nini. Sasa mambo ya chana. Hiyo ni wimbo gani? Weka polepole. Basi unaangalia tu vile wanaingia polepole, wakimaji polepole, wasichana mchana huu wa leo. Tazama wewe uko wapi? Wewe unakaa kwa nyumba, mama anafikiria unalala, kumbe umeweka pilo katikati ya blanketi na umetoroka kwa nyumba. Angalia tu vile mambo inaendelea sasa, mchana mchana tu. Huyo anakaa wapi?
Karibu Mchungaji Keberende, karibu Mchungaji Wycliffe Kuja, karibu. Asante sana.
See what the Lord has done. Can you see what the Lord has done? What we waited for has come to pass. See what the Lord has done. On your wedding day, you're going to sing that. Can you see what the Lord has done? When you walk into that property, can you see what the Lord has? When that healing happens, what we've been praying for, He has brought to pass. See what the Lord has done. What we waited for has come to pass.
See what the
If I were you, I'll sing it to someone. I'll just sing it to someone. Say, see what the Lord has done. Can you see? See what the Lord has done. What we waited for has come to pass.
Tupate maombi. Asante.
Hallelujah. God is good. All the time. Yeah. Are you happy? Wangapi wako na furaha? Ah, naona huku watu hawana furaha. Are you happy, losers? Thank you very much. Sasa jina naitwa Pastor David Wamalwa Kiberenge, pastor wa hili kanisa. Ningependa kuwaalika, kuwakaribisha. Asante kwa mwaliko wa Tobias na Stella. Sasa mmefika katika compound ya kusanya. Iko sauti moja kutoka huko, sauti zingine nyamaza. Sawa sawa. Amina. Tuombe. Jehova, tunakutukuza Baba kwa sababu ya hii siku. Ni siku ambayo uliifanya. Hata kabla ukatenda ni akina nani watakuwa harusi siku hii ya leo, kabla ya msingi ya ulimwengu. Sasa hii ni madhihirisho na kile ambacho kilikuwa katika nia yako, sasa tumeiona na tunaifurahia. Baba, tunakualika sasa vile umetuongoza tangu kupambazuka hadi wakati huu. Baba, asante kwa uimbaji, asante kwa magari ambayo tumetumia, hakuna lenye limepata ajali, tunakushukuru. Sasa tunaporudi kwa ajili ya kusikia neno la wakati, Mungu, ninaitisha uongozi wa Roho Mtakatifu ili kwamba kila neno litakalotamka hapa lilete utukufu kwa jina lako. Asante Yesu kwa sababu unaweza, na ni katika jina safi la Yesu tunaomba na kuamini. Amina. Pigia Yesu makofi. Bwana asifiwe sana. Najua watu wengi wako na furaha hii. Harusi hii ni sikukuu. Bwana asifiwe sana. Oh, mtatuia radhi kidogo, tumeanza kwa kuchelewa. Ratiba yetu ilikuwa ianze kitu saa 3, naona tuko saa 7 tayari. So mtuwie radhi, tutaenda kwa haraka. Bwana asifiwe sana. Wapendwa ambao mmetoka kwa makanisa mbalimbali, karibu mjisikie nyumbani. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Yes, unajua kikwetu huwa ukiingia kwa hii kanisa na wewe ni mwanamume unatoa kofia. Unaheshimu muumba wako, uheshimu ile jengo, unaheshimu muumba wako. Bwana asifiwe sana. So nataka kuimba wimbo, ni sikukuu, tukileta the presiding officer who is none other than Brother Sam Kunyu aendeshe hadi aweze kusoma the marriage covenant unto Stella Tusimame tunapoimba wimbo ni siku kuu.
Basi sikukuu, tuwe tayari kunena, kusikia kutoka kwa neno la Bwana. Najua tunaweza kuwa na maneno mengi, lakini tusikie hapo neno la Bwana limewatayarisha vizuri. Leo tumeingia late, tuko tayari kutoka late, tuombeane tu na wapenzi wapate radhi zao.
Bwana asifiwe. May we be seated for a while.
Mwaweza kukaa.
I want to greet you in the name of Jesus Christ.
Nataka kuwasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Are you happy in this wedding?
Je, mko na furaha katika harusi hii?
Are you happy?
Je, mna furaha?
I look at my watch, it is 1 o'clock
Ninaangalia kwa saa yangu naona kwamba ni saa 7
for 1 minute.
na dakika 1.
So, who is late?
Kwa hivyo sasa ni nani ambaye amechelewa?
Bibi harusi ama bwana harusi? Whatever it is,
Chochote kilicho,
we will continue.
tutaendelea.
I want to introduce myself.
Ningependa kujitambulisha mimi mwenyewe.
My name is Samson Kunyu,
Jina lake anaitwa Samson Kunyu.
mchungaji wa kanisa la Kibabii, and also I oversee church in Chebukaka
Pia wako na kanisa lingine kule Chebukaka
and also in Sang'alo.
na kanisa lingine liko sehemu za Sang'alo.
Are there believers from those churches here?
Je, Mlango wa 13 kifungu cha 4.
Do I read mine?
Nitasoma kwa Biblia yake.
Hebrews 13:4.
Waebrania mlango wa 13 mstari wa 4.
Marriage is honorable in all, and the bed undefiled, but whoremongers and adulterers God will judge.
Amen. Ndoa na iheshimiwe na watu wote, na malazi yawe safi, kwa maana washerati na wazinzi Mungu atawahukumu adhabu.
May the Lord bless His word.
Mungu aweze kuongeza baraka kwa neno lake, na tuombe.
Shall we pray? Heavenly Father,
Baba wetu wa mbinguni,
we are glad to be in this house of the Lord
tuna furaha sana kuwa katika nyumba hii ya Bwana
to witness the wedding of Stella and Tobias.
kushuhudia harusi ya Stella na Tobias.
We have read your word, Lord.
Tumelisoma neno lako Bwana,
We pray that you lead us.
tuomba kwamba Mungu tuongoze.
You have already spoken that marriage is honorable in all.
Tayari tumenena kwamba ndoa na iheshimiwe na watu wote.
Father, we want to honor your presence
Baba, tungependa kuheshimu uwepo wako
and invite your presence,
na tunaalika uwepo wako
that where two or three are gathered in your name,
kwamba mahali popote wawili au watatu wanapokusanyika katika jina lako, wewe utakuwa miongoni mwao.
thou will be there. We invite you, Lord, that you speak to us, woo us unto you, that we may be blessed of thee.
Tunakukaribisha Bwana kwamba unene nasi sisi ni wako, ili tukaweze kubarikiwa.
We thank you for the parents.
Shukuru kwa ajili ya wazazi,
We thank you for the pastors who have come to share with us the blessing of this marriage.
tunakushukuru kwa wachungaji ambao wamekuja washiriki pamoja nasi na baraka ya ndoa hii.
Thank you for the friends that have also joined us.
Asante kwa marafiki ambao wamejiunga pamoja nasi.
We pray, Lord, that you anoint this congregation,
Tunaomba kwamba ukatie upako kusanyiko hili, waweze kujifunza kutoka kwako na wakakuheshimu kwa ajili ya utukufu wa jina lako, ili mwisho wake Bwana utukufu ukakurudia wewe.
that we may learn of thee and honor thee for the glory of your name. At the end of it, Lord, all the glory be unto you. In Jesus' name I pray.
Katika jina la Yesu ninaomba.
Amen. May we be seated.
Waweza kukaa.
I'm looking at these people again
Naangalia watu hawa tena.
to be sure that they are the ones I'm dealing with.
Niwe na uhakika kwamba ni wao ndio ninashughulikia na wao.
Parents, I want to thank you
Wazazi, tungependa kuwashukuru
that you have raised these two people
kwamba mmekuza hawa watu wawili
and they have not let you down.
na hawajawaangusha nyinyi ama hawajawashusha moyo.
They have made a day like this
Wamefanya siku iwe kama hii
because they have stood on the word
kwa sababu walisimamia neno
and because of what they stood for.
na kwa sababu ya kitu ambacho wamekisimamia.
We want to say a few things
Tungependa kusema vitu vichache
concerning the kingdom.
kuhusiana na ufalme.
A marriage is a type of a marriage we are waiting for.
Ndoa hii ni mfano wa ndoa ambayo tunaitarajia ije.
People talk about the coming of the Lord, the coming of the Lord.
Tunazungumzia kuhusu kuja kwa Bwana.
We are waiting for marriage.
Tunangojea ile ndoa.
And the Bible says, those who will be ready
Na Biblia inasema wale ambao watakuwa tayari
will be caught up in the air
watanyakuliwa mawinguni na waende pamoja naye.
and go with him. Amen.
Amina.
So I want to speak something about it.
Sasa ningependa kuzungumza kitu fulani kuhusiana na hilo.
The two are facing responsibility of marriage.
Basi hao wawili wanaenda kukabiliana na majukumu ya ndoa.
And you as a witness, whether married or unmarried,
Na wewe kama shahidi, uwe umeoa ama hujaoa, kama hujaoa ama hujaoleka, siku moja utaoa ama utaoleka.
if you are not married, one day you will be married. If you are married, then you hear what's a portion for you.
Ikiwa umeoa, basi ukaweze kusikia sehemu ya neno iliyo sehemu yako.
Can we say amen?
Twaweza kusema amina.
If you say amen, I'll go and finish very fast.
Basi ukisema amina litanifanya niende na nimalize kwa haraka,
Because I heard Brother Igambi saying
kwa sababu nimesikia ndugu Igambi akisema kwamba
they preserve food
wamehifadhi chakula
so that it doesn't get cold.
ili kwamba chakula hicho kisiwe baridi.
When we live here, we must find food that is hot.
Basi tunapotoka hapa tunapaswa kupata chakula ambacho kiko na moto.
The Bible says
Biblia inasema
marriage is honorable in all,
ndoa na iheshimiwe na watu wote,
and the bed undefiled.
na kitanda kiwe kisafi.
Are you seeing the holiness
Munaona ule utakatifu
that comes with the marriage?
ambayo inatokana na ndoa.
You should not enter marriage
Huwezi kuingia katika ndoa
when you are not holy.
wakati ambapo wewe mwenyewe si msafi.
You should not enter a marriage
Huwezi kuingilia katika ndoa wakati wewe hujazaliwa mara ya pili,
when you are not born again. Because honorable thing
kwa sababu ni kitu cha kuheshimiwa
and undefiled thing
na kitu kilicho kisafi kisichochafuliwa
cannot come by a human mind.
na kitu ambacho hakitokani na mawazo ya mwanadamu.
It comes by God himself.
Hiki kitu kilitokana na Mungu mwenyewe,
Because it's only God who is holy.
kwa sababu ni Mungu pekee ndiye aliye mtakatifu.
And anything honorable on this earth
Ni kitu chochote kisichokuwa na heshima hapa duniani ambacho kinatoka kwa Mungu, hicho kitu kinakuwa kisafi.
that belongs to God is a holy thing. The things people say are honorable today.
Vitu ambavyo watu wanasema vinaheshimiwa leo,
Honorable MP, honorable, honorable what?
mheshimiwa fulani, mheshimiwa fulani,
But do they live a honorable life?
lakini je, leo hii wanaishi maisha matakatifu?
You know yourself.
Wewe wajua, wewe mwenyewe umewaona, unaweza kuwa hapa.
You have seen them. You might be here. God calls for holiness.
Mungu anaitisha ama anataka utakatifu,
And holiness comes from the Lord.
na utakatifu unatokana kwa Mungu.
And anything that is not holy, God does not accept.
Kitu chochote ambacho si kisafi, Mungu hawezi kukubali.
There is no evil thing will appear in heaven.
Hakuna chochote kilicho kiovu ambacho kitaonekana mbinguni.
Nothing.
Hakuna.
If you don't live a righteous life,
Kama huwezi kuishi maisha matakatifu hapa duniani, kama huwezi kuishi maisha masafi, kama huwezi kutambua damu ya Yesu Kristo,
if you don't live a holy life, if you don't recognize the blood of Jesus Christ, you are a flower girl in the church.
wewe ni kama msichana tu wa kumwagilia maua anayesindikiza bibi harusi, lakini wewe mwenyewe si bibi harusi.
You are a flower girl.
Wewe ni msichana tu wa maua,
And may God be merciful to you.
na Mungu aweze kukurehemu, kwa sababu mbingu ipo
Because heaven is there. And hell is also there.
na jehanamu pia kuzimu kuko.
God created hell for Satan and his group.
Mungu aliumba kuzimu kwa ajili ya shetani na kikundi chake,
And God has a heaven
na Mungu pia ako na mbingu na Yesu Kristo na kikundi chake.
and Jesus with his group. Those who are on the side of Jesus are holy.
Wale ambao wako katika upande wa Yesu ni watakatifu,
Those that are on the side of the Satan, they are unholy.
basi wale ambao wako katika upande wa shetani hao ni wachafu.
And they are called whoremongers.
Wao ni wa kueleza tu uvumi, wazinzi,
They are called an adulterers. They are called fornicators.
washerati, wanaitwa wezi.
They are called thieves. They are called corrupt.
Wao watu wa fisadi,
They belong to a kingdom
wao walitoka katika ufalme wa giza,
of darkness. But we belong to a holy kingdom, friend.
lakini sisi tulitoka katika ufalme ulio mtakatifu, marafiki,
And that's the kingdom I'm talking about.
na huo ndio ufalme ambao nauzungumzia.
You might be here. You might be in a church.
Unaweza kuwa hapa, unaweza kuwa kanisani, sijali unaenda kwa kanisa gani,
I don't care which church you belong. I care for what the word says.
lakini mimi najali kila ambacho neno linasema.
The word says you must be born again
Kisa neno linasema kwamba unapaswa kuzaliwa mara ya pili kutoka katika ile mbegu isiyochafulika.
from an incorruptible seed. There's no way you'll be born again
Hakuna njia ambayo utazaliwa mara ya pili kutoka katika mbegu nyingine, sio kwa mbegu ya kanisa lako ama mbegu ya dhehebu lako, kutoka katika mbegu ya Mungu.
from any other seed. Not from your church seed or your denominational seed. From the seed of God is when you are born again and you'll be holy.
Hiyo ndio pekee ukishazaliwa mara
Hallelujah.
Haleluya.
God does not recognize a marriage
Mungu hawezi kutambua ndoa
because marriage belongs to the house of the Lord.
kwa sababu ndoa inatoka katika nyumba ya Bwana.
The marriage on the street is not a marriage.
Ndoa ya barabarani ya mitaani hiyo sio ndoa.
It's come we stay.
Hiyo inasema tu njoo na tuishi.
You want to ask me, but I'm married with children.
Unataka kuniuliza nimeoleka, niko na watoto,
No, you mean I'm not married?
unamaanisha kwamba mimi sijaoleka?
Does God recognize a marriage?
Je, Mungu alitambua ndoa yako hiyo? Sulitokea tu huku echinyoni chikuimbila usene wikupa mubila nolekhe ndoa ye kamechi aone kumutungi shu.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
So a marriage that is holy and honorable comes from the Lord.
Kwa hivyo ndoa ambayo ni takatifu na inayoheshimika inatoka kwa Mungu,
And you must be born again.
na lazima uzaliwe mara ya pili.
Listen, let's read something here.
Sikizeni, wacha tusome kitu hapa.
God has put a law,
Mungu ameweka sheria,
the law of the Spirit.
roho, sheria ya roho na roho, sheria ya roho inatoka kwa Bwana.
And the law of the Spirit comes from the Lord. He puts a law so that you can be holy.
Aliweka sheria ili uweze kuwa mtakatifu.
God is a spirit.
Mungu ni roho.
Those that serve him worship him in the spirit and the truth.
Wale ambao wanamtumikia wanamtumikia katika roho na ukweli.
If you have the truth and you have the spirit,
Kama una ukweli na una roho,
then you can be born again.
basi unaweza kuzaliwa mara ya pili kupitia kwa maji, kwa kusafishwa kwa neno.
By the water of the washing of the word, you are washed, you are cleansed, you are forgiven.
Umesafishwa, wewe ni msafi, umesamehewa,
Because God wants holy people.
kwa sababu Mungu anataka watu watakatifu.
He must provide a way for you to be holy.
Lazima apeane njia ya kufanya wewe kuwa mtakatifu.
And he provided one man, our Lord Jesus Christ, to die for our sins, to bring you, and he gave a sacrifice for sin once and for all.
Na alipeana mtu mmoja, Bwana wetu Yesu Kristo, alikufia dhambi zetu, akulete wewe na kwa kwetu dhabihu kwa ajili ya dhambi mara moja na ikatosha.
A sacrifice was made for people, for the kingdom of God, for them to be holy.
Dhabihu ilipeanwa kwa ajili ya watu, kwa ajili ya ufalme wa Mungu, kwa ajili yao watakatifu.
Jesus died for the sinner.
Yesu alikufia wenye dhambi,
And the sinner must accept that you are a sinner.
na mtenda dhambi lazima akubali kwamba mimi ni mtenda dhambi,
And you commit yourself
na ukajipeane wewe mwenyewe na ukatubu kwa ajili ya dhambi zako, sio kwenda kwa askofu,
unto repentance of your sins. Not going to a bishop, not going to a padre, not going to a pope.
sio kwenda kwa padri, sio kwenda kwa papa.
You go before God.
Unaenda mbele za Mungu.
He is the only one that can forgive your sins.
Yeye pekee ndiye anaweza kukusamehe dhambi zako.
No man on the earth died for you.
Hakuna mtu yeyote hapa duniani aliyekukufia wewe,
Not even Muhammad.
hata sio Muhammad.
It's only one man who died for you to be holy, to be honorable before God.
Kuna mtu mmoja pekee aliyekufa ili wewe uwe msafi, uweze uheshimike mbele za Mungu.
And that's the Lord Jesus Christ I'm talking about.
Na huyo ni Bwana wetu Yesu Kristo ambaye
And he has said he puts a law in you, a law of the Spirit.
na nimesema kwamba aliweka sheria kwako, sheria ya Roho,
Because as a human being, you can't live a holy life.
kwa sababu kama mwanadamu huwezi kuishi maisha masafi.
God must come in Shall also go.
Na wakasema kwamba sisi nasi pia tutaenda.
And when he was crucified and died, they also left.
Na aliposulubishwa na akafa, pia wakamwacha.
And you want to say Christianity is a small thing?
Na unataka kusema Ukristiano ni kitu rahisi?
Being born again, it must be given by God.
Kuzaliwa mara ya pili lazima uwe umepeanwa na Mungu, na lazima uwe uliteuliwa.
You must have been ordained. If you are not ordained, we shall preach 100 times to you.
Kama haukuteuliwa, utahubiri mara ya 100 hapa hapa na hautaweza kumpokea.
You will never receive. And he asked them, you also want to go?
Na akamuuliza, akawauliza, nyinyi nani mnataka kwenda?
One man stood and said, now where did you go?
Mtu mmoja akasimama na akasema, akamuuliza, uende wapi bwana?
Where were the 5,000?
Mahali watu 5,000 hao walikuwa wapi?
Where were the 70?
70 walikuwa wapi?
Where are the ones that received miracles?
Wangapi, wapi wale waliopokea muujiza?
Eternal life is a tricky thing.
Uzima wa milele ni kitu kilicho kigumu, ni kitu kigumu kabisa.
It's the hardest. It has to be given by God.
Hicho kitu ikiwa kama utakipokea lazima kiwe kimepeanwa kutoka kwa Mungu.
Let's read. Let's read Romans 7:21.
Wacha tusome
Romans 21.
Warumi 7:21.
7:21.
Warumi 7:21 sema hivi.
I find that a law that when I will do good, evil is nigh.
Amen.
Can you? Yeah.
Basi nimeona sheria hii ya kuwa kwangu mimi nitakaye kutenda lililo jema, lipo lililo baya.
Go back. 22. For I delight in the law of God after the inward man.
Kwa maana naifurahia sheria ya Mungu kwa utu wa ndani.
Mtu wa ndani.
Amen.
And that is the soul we are talking about.
Na hiyo ndiyo nafsi ambayo tunaizungumzia.
He delighted in the Lord for the inner man. For I see another law in my members,
Amen. Kwa maana naifurahia sheria ya Mungu kwa utu wa ndani,
warring against the law of my mind
lakini katika viungo vyangu naona sheria iliyo mbali
and bringing me into captivity to the law of sin,
inapiga vita na ile sheria ya akili zangu
which is in my members.
na kunifanya mateka ya ile sheria ya dhambi iliyo katika viungo vyangu.
Oh, wretched man that I am,
Olewa umaskini!
who shall deliver me from the body of this death?
Ni nani atakayeniokoa na mwili huu wa mauti?
The body you carry, our body, is a body of death.
Mwili wako ni mwili wa mauti,
And we nourish it.
nasi tunaipenda.
And we give it the first priority.
Tunachukua mwili unaupa sehemu ya kwanza.
We dress it with 10,000 suit.
Unaweza kuvalisha mwili huu na suti ya 10,000.
That is very cheap.
Hiyo ni rahisi sana.
50,000 suit.
Suti ya 50,000.
This gown could be 30,000.
Hii nguo mnayoiona hii ni 30,000.
Others 100,000.
Na zingine 100,000.
That's why you are buying.
Hizi ya vitu ambavyo mnanunua.
Dressing a body of death
Ukivalisha mwili, ukirembesha mwili ambao ni makuu, mwili wa mauti, mwili ambao haukupi uzima wa milele,
that cannot give you eternal life, that fights you to go to hell,
na inakusababisha uende kuzimu.
is the lust of the flesh
Ni tamaa ya mwili
that drives people to sin.
ambayo inaongoza watu watende dhambi.
And Paul says there's a law in it.
Na Paulo anasema kuna sheria ndani yake, ni sheria ya dhambi.
It's a law of sin. So you must be born again from the inner man.
Kwa hivyo sasa lazima uzaliwe mara ya pili, mtu wa ndani.
If you are not born again from the inner man,
Kama hujazaliwa mara ya pili na yule mtu wa ndani, basi sahau kabisa mambo ya mbinguni.
forget about heaven. Do you know many people are not interested to go to heaven?
Je, wajua watu wengi hawataki sana kabisa kwenda mbinguni, hawana haja kabisa.
They have no interest. Why am I saying so?
Mbona ninaona hivyo?
They have no interest because they Your marriage depends on how God will help you.
Uko unaoa ni kutegemea namna vile Mungu atakavyokusaidia, sio kile unachojua,
Not what you know. Not what you know, sister.
sio kile chenye wewe unajua dada.
You must commit this marriage to God.
Unatakana kukabidhi hii ndoa kwa Bwana,
Because you must live a holy life.
kwa sababu unapaswa kuishi maisha masafi.
People are living unfaithful thing life.
Watu wanaishi maisha machafu yasiyo masafi na wako kanisani na hawajatubu, na unafikiria kwamba wanaenda mbinguni.
And are in the church. And they have not repented. And I think they are going to heaven. Please, heaven is for holy people.
Hii mbingu ni ya watu watakatifu.
You live a careless life.
Unaishi tu maisha ya kutojali.
You are keeping women outside your marriage.
Omuseche wabikha bikinda binjinjengi newama yekhabukula mwanamke munzu nemukhasi naye kabikha basecha bandinji bakosi mukati,
You are keeping men, men, men. And you want to say you are living a holy life.
na unataka kusema kwamba unaishi maisha masafi.
That's not what I advocate for.
Hicho sio kitu ambacho nataka kusimamia ukweli na nikwambie, hakuna mbingu kwa maisha yasiyo masafi.
I want to stand for the truth and tell you, there's no heaven for unholy life. You must confess all the things you have done in your life.
Lazima uungame vitu vyote ambavyo umefanya katika maisha yako,
And for this one to be holy, for this one to be holy before God, they must confess one to another
kwa ajili hawa ndio wawe wasafi mbele za Mungu. Lazima huyu aungame maisha yake kwa huyu, huyu aungame maisha yake kwake, kabla hujawaunganisha, ndipo hii ndoa ikubalike
before they get joined for this marriage to be accepted and to be honorable.
na iwe ya kuheshimika.
If they hide,
Wakificha
if they hide, it is unlawful marriage.
chochote, hiyo hii ndoa haiwezi kuheshimika, sio halali.
It's unaccepted. Even if they stay 20 years.
Hata wakiishi miaka 10.
I met another lady.
Alikutana na mwanamke mwingine miaka 30,
30 years. She has lived a very unclean life.
ameishi maisha machafu,
But when they drive a vehicle,
lakini unapoangalia gari analoliendesha,
young people say, I want like that.
wengine wanasema nataka kama hiyo.
Do you know them?
Je, unawajua?
You don't know them.
Wewe huwajui kabisa.
Depend on what God can do for you.
Wewe tegemea kile ambacho Mungu atakufanyia,
Not looking at the people how they are living.
sio kuangalia vile watu wanavyoishi,
Because human beings are pretenders.
kwa sababu wanadamu ni wa kujifanya,
Women are pretenders.
wanawake hawa ni wa kujifanya,
Some have agreed.
wengine wako na kanuni fulani.
Oh, I made another story.
Alikutana na stori nyingine,
So them, they have agreed
wao wamekubaliana
to live the way they want.
waishi vile wanavyotaka. Omusecha afumbukhile khwachile okhu, omukhasi afumbukhile khwachile okhu, tena bakana nakolo.
But on Sunday, they are in the church.
Lakini Jumapili wako kanisani.
I don't want to tell you which church.
Sitaki kuambia ni kanisa gani.
I want to respect all the churches.
Amen.
I said the hard things to find.
Ninasema kwamba ni kitu kigumu sana ambacho naweza kukutana nacho.
Christianity is not the way you are thinking.
Ukristiano sio vile unavyowazia, sio vile unavyowazia.
It's not the way I'm thinking. It is the grace of God for salvation.
Ni neema ya Mungu kwa ajili ya wokovu wako.
So eternal life is not for corrupt men and women.
Sasa uzima wa milele sio watu wafisadi na wanawake wafisadi.
It doesn't matter how I preach.
Haijalishi na ubiri namna gani, ninategemea tu neema ya Mungu.
I'm dependent on the grace of God. And those that are sinning, can you be like David?
Na wale ambao wanatenda dhambi wanaweza kuwa kama Daudi.
He was ready to say, I'm sorry.
Alikuwa tayari kusema kwamba poleni.
He took somebody's wife and he
Alichukua mke wa mtu
who are full of age.
Watu ambao wana umri wa kutosha.
The Bible says those who are of age, they can discern good and evil.
Biblia inasema wale ambao wana umri wanaweza kupambanua mabaya na mazuri.
So if you are of age, you discern.
Sasa ukiwa na umri wa kutosha unapambanua.
Tobias will be a discerner
Tobias atakuwa mpambanuzi
of good and evil.
ya mambo mazuri na mabaya, na kwa sababu amezaliwa mara ya pili atachagua kitu kizuri.
And because he's born again, he will choose the right thing. So you are not called into a marriage, you are called into maturity to take responsibility of a marriage.
Sasa muingie katika ndoa, mumeingia katika hali ya ukomavu kuchukua majukumu haya ya ndoa.
It's not a picnic.
Sio tu sherehe,
It's a responsibility.
ni majukumu.
It's a responsibility, my friend.
Ni jukumu
STELLA is a responsibility.
STELLA, ni majukumu,
Because you have not been taking care of any man.
kwa sababu hautalindwa na mtu mwingine yeyote.
You have been taking care of yourself.
Wewe umekuwa ukijilinda wewe mwenyewe.
We are adding you this man to take care of him.
Sasa tumekuongeza huyu mwanaume, au wewe nawe umshughulikie
In all,
katika mambo yote.
you have been having one plate.
Umekuwa na sahani moja, sasa uko na sahani mbili, na marafiki watakuja.
Now you have two. And the friends will come. God is able to provide for you
Mungu ana uwezo wa kupeana kwako ukimwegemea yeye.
if you lean on him. You have been taking care of yourself.
Umekuwa ukijilinda wewe mwenyewe.
Today, by 4 o'clock, your mind should change.
Leo hii kwa muda wa saa 10 mawazo yako yatabadilika.
When we put you this, your mind should change immediately.
Tukikuweka hii hiyo pete, mawazo yako inabadilika hapo na hapo,
That you are no longer single.
kwamba wewe si muuni tena.
STELLA, you are no longer single.
STELLA, hauko muuni tena, umeoleka.
You are married. Marriage is a responsibility.
Kuondoa ni majukumu,
It's not about going around to eat chips.
sio tu kwenda kuzunguka na kwenda mitaani kula chips. Hapana, hapana.
Hapana. She doesn't need chips.
Yeye hakuhitaji chips.
After chips.
Baada ya chips nini ingine?
Oh. After chips.
Baada ya chips?
So I thought you wanted chips. No.
Hapana, sio chips ndio litaka.
It's not chips. She didn't marry to be taken around.
Hakuoleka ili aweze kuzungushwa zungushwa huku na huku.
You have a responsibility to know what she needs.
Una majukumu kujua chenye anataka, ana majukumu kujua anataka nini, kutimiza shauku la huyu mwanaume.
You have a responsibility to know what he needs. To fulfill each man's desire. Hallelujah.
Haleluya!
So three things.
Vitu vitatu: uzima wa milele inatakana ipatikane.
Eternal life, hard to find. It's so hard to find a good wife.
Ni vigumu sana kupata mke mwema, ni vigumu mno,
It's so hard. Hey, say, but there are very many.
lakini unaweza kusema ni wengi sana, ndio wako.
Are they God given?
Je, wao ndio Mungu amekupa?
They are not God given.
Mungu atakupa wao kama uliomba vizuri na Mungu amekuongoza.
If you are praying well and God has led you, the Bible says, whoever has found a good wife
Biblia inasema apataye mke mwema
is a good thing.
ni kitu kizuri,
It's not just a good thing.
sio tu ati kitu kizuri, amepata tunuku machoni pa Mungu.
He has found favor before God. You have favor.
Umetunukiwa.
If you find a wife from the Lord,
Ukipata mke kutoka kwa Bwana hauna tunuku.
you have no favor. If you find another woman, God is not in it.
Kama ungepata mwanamke yeyote, Mungu atakuwa mle ndani.
Favor.
Tunuku.
People reach there and say, it is just a good wife. No.
Ni mke tu mzuri. La.
It says you have found favor.
Inasema kwamba umepata tunuku kutoka kwa Bwana.
Because it's God given.
Ni kwa sababu Mungu ndiye amekupa.
Then how do you find a wife that is God given?
Sasa unapataje mke ambaye Mungu amekupa?
And he's waiting with you to kuchoma maji.
Na isi linyolekhane busa araka mechi khusifuria kasi.
Anangoja
Bali ubolera busa mulyango mumoni shwa.
There are very many.
Wengi sana wako.
Those who are on social media.
Wale ambao wako kwa redio.
There are so much complaints about.
Kuna malalama nyingi sana.
And they are waiting like this.
Na wamekuwa na harusi kama hii.
Somebody God has given you is a treasure in
Mtu ambaye Mungu amekupa
You lived your age.
Wewe uliishi kwa kizazi chako ukapitwa na wakati.
That will be true.
Wewe unaweza kuwa ni ukweli, lakini neno la Mungu halibadiliki.
But the word doesn't change. You are only saying, I'm headless.
Ni njia tu ya pekee ambayo
There is a spirit in the land today.
kuna roho katika nchi leo hii.
People want to be headless.
Watu wanataka kuwa watu vichwa ngumu, hawataki kuongozwa.
They don't want to be led. You must be ready to be led.
Lazima uwe tayari kuongozwa.
Stella, you must be led.
Stella, lazima uongozwe.
Forget about your money, your job, whatever it is.
Sahau kuhusu pesa zako, kazi yako, chochote ulicho.
Today, we are delivering you from the parents.
Leo hii tunakukata kutoka kwa wazazi wako,
Because the Bible says, you leave the parents unclean.
kwa sababu Biblia inasema, oh, utaacha wazazi wako nawe utakumbatiana na huyo.
He's not saying you hate them.
Sio, haisemi kwamba unawachukia,
He says you leave unclean.
inasema kwamba unawaacha nawe unaambatana na mumeo.
You are not married for the clan.
Wewe haujaoa mke, hujaolea ukoo wako mke.
Alafu ndio wanakuambia ufukuze na unafukuza.
Nono mayi niyo khwicha niyo oruka munju mwo Tobias khakhasi khano sekhukhenya ta. Timanya khache khukhuwa omukhasi ukundi wabeyisilia mao.
That's the spirit in the land.
Hiyo ndio roho ambayo iko kwa Waluhya.
God is in it.
Mungu ako ndani yake.
If God is in it, stand the way the one says.
Ikiwa Mungu ako ndani yake, simamia kenye neno linasema.
Leave the parents.
Wacha wazazi, pia wewe utawacha wazazi, na wawili wawe kitu kimoja.
You also leave the parents. And two becomes one. You are now one.
Sasa nyinyi ni kitu kimoja, mnajenga boma, mnajenga jamii, mkuze watoto,
To build a home, to build a family, to raise children. But you must obey the word
lakini lazima mtii neno
and come out from the cocoon of the parents
na mjitokeze kutoka katika ile tabia ya wazazi,
and build a home.
na muweze kujenga boma.
And you parents, set your children free.
Nanyi wazazi, wacheni watoto wenu wakuwe huru, wacha wakuze jamii yao.
Let them raise their own family.
Leo mai sinazikukhola busa ewo nomusakhulu womuyila wamenya wakofula sina luno sikhwingisya munju yomwana wo,
They are not setting them free.
hawajawaweka huru.
Oh, let me say something I had the other day.
Wacha niseme kitu kingine hapa niongezee.
Witchcraft has taken over marriages.
Uchawi umeingia katika ndoa,
Uchawi. I was somewhere up Navakholo.
bandu balosi,
People are walking those things
watu wanatembea na vitu za uchawi katika ndoa.
in the marriage. Even today, if you have carried it, ole wako.
Hata leo hii wamevibeba, wako nazo hapa, shika kwako uangamie nazo, tunavirudisha kwako katika jina la Bwana,
We return it back to you in the name of the Lord. Because human beings, if they are not saved, if they are not born again, they can't help themselves.
kwa sababu wanadamu kama hawajaokolewa, kama hawajazaliwa mara ya pili, hawezi wakajisaidia wenyewe, hatuwezi kuwalaumu, ni kwa sababu hawajaokolewa.
We don't blame them. It's because they are not saved. They will carry them. They will move here and there.
Watazibeba, watazunguka hapa na pale.
Sema nataka ndoa ya Sarah iwe safi. Alafu nabeba kitu.
Kecha nende bilesi kaboile khakara khelisya kenja khukhola ndinyo lilya lya STELLA libe lilayi ewe nemulosi huo ni uongo wa shetani.
It's a lie of the devil. Christianity is hard.
Ukristiano ni kitu kigumu, kulinda ndoa ni kitu kigumu.
To keep a marriage is hard. You need God in your house.
Unahitaji Mungu katika nyumba yenu, nami nahitaji Mungu katika nyumba yangu.
I need God in my house. I said the hard things
Nilisema kwamba ni vitu vigumu ni kupata mke wa ambaye ataishi na wewe na ateseke na wewe na akuvumilie.
is to find a wife, a true one that can live with you and suffer with you and bear with you. It's not an easy thing.
Ni kitu, sio kitu cha rahisi.
Today they will say, I didn't know.
Leo hata sijui.
No, watasema sikujua.
Yaani baada ya hawa wawili kuunganishwa hapa, wiki moja ikiisha, huyo anaanza kusema oh, sikujua, sikujua, sikujua.
After one week, sikujua, sikujua, tungeuliza.
Na ndise wareba nanwa khuyingilila khumufukile andise wacho wareba.
I had a friend of mine.
Alikuwa na rafiki yake alioa
He married. And then he akasema, I want another one.
nenye ukundi,
And he got a very beautiful girl.
akapata msichana mrembo sana,
Very beautiful.
mrembo kabisa,
And God is able.
na Mungu Sema nataka mwingine.
Hana uterus ametoa. Na hawezi kuandika.
Hana nyumba ya uzazi.
Kama ametoa uterus, sisi utakaa hivi.
Kama mbo wenya abana khuniye chingunyi chakhunyola.
Utakaa hivi. Sema neema ya Mungu itoshe.
Sisa sya Wele syong'ene sinyala.
Because there's nothing you can do about it.
Kwa sababu hakuna chochote chenye unaweza kufanya kwayo.
Let me go a step higher now.
Wacha nisonge hatua nyingine juu zaidi.
Romans 1.
Warumi 1.
No, Romans 8.
Warumi mlango wa 8.
Sijaanza, nataka kuanza sasa.
Kama iwacho kahara kikata.
Romans 8.
Warumi 8:1.
1.
Tasoma. Basi sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu ya hao walio katika Kristo Yesu. Kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu umeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti.
There is therefore now no condemnation to them which are in Christ Jesus, who walk not after the flesh,
Amen. Ambao hawatembei katika mwili, lakini wanatembea katika roho.
but after the Spirit. So the things that people are holding is after the flesh.
Sasa vitu ambao watu wanashikilia ni vitu vya kimwili tu.
3. For what the law could not do in that it was weak through the flesh, God sending his own Son in the likeness of sinful flesh, and for sin, condemned sin in the flesh.
Amen. Amen. Kifungu cha 3. Maana yale yaliyowezekana kwa sheria, kwa vile ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili, Mungu kwa kumtuma mwanawe mwenyewe katika mfano wa mwili ulio wa dhambi, na kwa sababu ya dhambi alihukumu dhambi katika mwili.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
I want to tell you something.
Nataka kuambia kitu.
A human being is in three.
Mwanadamu ana sehemu tatu.
He has a body called the flesh.
Ana mwili uitwao mwili, na ana roho, na ako na nafsi.
He has a spirit. He has a soul. Three things makes a human being.
Vitu vitatu vinamfanya mwanadamu.
When this body leaves,
Wakati mwili huu unapoondoka,
the spirit goes back to where it came from.
roho inarudi mahali ilikotoka,
The soul goes back where it came from.
nafsi inarudi mahali ilikotoka.
Are we together?
Tuko pamoja?
Now, the Bible says, for you to enter he in the kingdom, you must be born again.
Sasa Biblia inasema ndipo wewe uweze kuingia katika ufalme lazima uzaliwe mara ya pili.
And the Bible also says, what God has joined, no one can put asunder.
Na Biblia pia inasema kila ambacho Mungu ameunganisha hakuna yeyote anaweza kutenganisha.
What they have not joined together today
Kila ambacho kichaunganishwa pamoja leo hii ni mwili.
is the body. Is the body.
Ni mwili.
Today we will allow them
Leo tutawaruhusu
that body to be joined.
mwili huo uweze kuunganika,
And it should not be joined the body of a harlot.
na hauwezi kuunganika mwili na kahaba.
If you join the body of a harlot, you become a harlot.
Tukiunganisha mwili wa ukahaba utakuwa kahaba.
That's why the Bible says, the bed undefiled.
Ndio sababu Biblia inasema kitanda kisichafuliwe.
So they are joined today in a body.
Sasa leo wanaunganishwa katika mwili, lakini katika roho walikubaliana kuoana moja kwa mwingine,
But in the spirit, they agreed to marry one another. They took vows that I will marry you.
wakachukua nadhiri zao kwamba nitakuoa katika roho.
In the spirit, they have walked this journey, trying to agree themselves
Wametembea katika safari hii wakijaribu kupatana wenyewe katika roho.
in the spirit. Now, what has happened in the soul?
Sasa kitu gani kinachofanyika katika nafsi?
In the soul, if they are not one,
Ndani ya nafsi, kama hawako kitu kimoja, kuna shida.
there's a problem. People say we are soulmates.
Watu wanasema kwamba sisi ni
We are soulmates. Nafsi. We are soulmates.
tuko pamoja, nafsi moja.
Nafsi moja. Are you soulmates?
Je, wewe nafsi moja?
People who are soulmates, they were ordained to be married.
Watu ambao ni nafsi moja Huru.
Freelance. If you are married, in Masailand you are freelance.
Umeoleka, ukiwa huko Umasaini, wewe uko katika nchi huru.
Uko huru.
Yaani mume aliachwa maeneo ya magharibi, wewe uko huko sasa, uko huru, unaweza kutembea
Uko huru. That's what Gen Z are trying to say to us.
Hivyo ndivyo watu wa rika hii wanajaribu kutuambia, wewe hauko katika nchi huru ukiwa umeoleka, kuna agano linalokushika,
You are not a freelance. If you are married, you have a covenant. You must give your covenant with your husband.
lazima ulinde agano lako, ulinde agano na mke wako.
Give a covenant with your wife. And that's what we are here for.
Na hiyo ndio sababu hapa tusisitize kwamba hili jambo likaweze kutiwa muhuri
To instill this covenant and rubber stamp it before these men and women.
kabla ya hao wanaume na wanawake.
Why did they come? To witness the covenant you are going to make.
Mbona wamekuja? Wamekuja kushuhudia agano ambalo mmefanya,
And it's not for jokes. It's not for jokes.
sio kwa mzaha.
We mean it. We want a marriage can stand.
Tulimaanisha tunataka ndoa ambayo inaweza kusimama.
Tomorrow, if we are looking for a man who can have a role in the church, we can say, let's try it.
Kesho kama mkiwa mnatafuta mwanaume ambaye anaweza kushikilia sehemu fulani kanisani, wacha tuseme kwamba wacha tujaribu Tobias,
Because we have watched him.
kwa sababu tumemchunguza msimamo yake, maisha yake inaambatana na neno.
He is aligned with the word. Hallelujah.
Haleluya!
But the marriage is a great responsibility.
Lakini ndoa ni majukumu yaliyo makuu.
There are stages.
Kuna hatua,
Every stage has its own challenge.
kila hatua ina changamoto zake.
Today you have your own challenge.
Leo mko na changamoto yake, baada ya leo mtakuwa na changamoto nyingine.
After today you have another challenge. If God blesses your child, you have another challenge.
Mungu akiwabariki na mtoto, mna changamoto zingine.
Second born is another challenge.
Mtoto wa pili kuna changamoto zingine.
You must be ready to face the challenge.
Lazima uwe tayari kukumbatiana na hizo changamoto,
Not to run around.
sio kukimbia kimbia huku na huku.
You know my wife.
Unajua mke wangu, unajua mke wangu, unajua mume wangu, mimi sijui, wewe ndio unajua.
You know my wife. You know my husband. I don't know. You committed yourself to a marriage.
Wewe mwenyewe ulijikabidhi katika ndoa, basi wewe shughulikia jambo hilo, Usimsumbue mchungaji.
Take care of that issue. Don't trouble the pastor. You have the word. You can read the word.
Una neno, waweza kusoma neno,
You have the Bible.
uko na Biblia.
Don't just be a pastor in the church. In your house, sorry, in your house.
Usimchushe mchungaji kanisani. Kwa nyumba yako kila siku mchungaji njoo, kila siku mchungaji njoo. Hapana,
It's a sacrifice.
ni kujitolea.
There are three things now
Kuna vitu vitatu sasa katika ndoa
in a marriage that can keep your marriage.
ambayo vinaweza kulinda ndoa yenu.
Paul says, unfeigned love.
Paulo alisema
First Peter.
maisha, waraka wa kwanza wa Petro,
First Peter 22. Unfeigned love. Quickly.
waraka wa kwanza wa Petro,
Unfeigned. Do you know what it means? Yani upendo ambayo hauna kipimo. And you can't get that one unless you are born again.
na huwezi kupata hiyo kama hujazaliwa mara nyingine.
First Peter 1:22.
Waraka wa kwanza wa Petro mlango wa kwanza.
Seeing you have purified your souls in obeying the truth through the Spirit unto unfeigned love of God. See that you love one another with all your heart without guilt.
Amen. Mkiisha kujitakasa roho zenu kwa kuitii kweli, hata kuufikiria upendano wa ndugu usio na unafiki, basi jitahidini kupendana kwa moyo.
Unajua, there is love that is fake.
Mnajua kwamba kuna upendo bandia?
How many know that?
Wangapi wanajua hiyo?
There is a put on love.
Kuna upendo wa kujiwekelea tu.
Put on. Unajifanya unampenda sana, unambaya mafuta, unamnunulia nguo.
Yaani omubona amoni wihola wa musima nati ochomukuliraho hakubo, lakini anano
And you can even buy her car.
hata onyala wamukulira kumutoka.
Put on love.
Upendo wa kujiwekea tu,
And you buy another one a car.
na ununulie mwingine tena gari,
Two vehicles.
magari mawili.
Huyu anakuangusha na moja, anasema, oh, my husband loves me,
Jiendeshe wewe mwenyewe.
Put on love in material form.
Upendo tu wa kujiwekea kwa vitu za kawaida.
I want to import a nice dress.
Nataka ni
Na import mbili.
kutoke ng'ambo na nguo hizo zinakuja mbili.
Mbili. One day, when you are washing the clothes,
Siku moja wakati umefua
you find a receipt.
unapata cheti.
Receipt two clothes from Germany.
Cheti imeandikwa nguo mbili zilitolewa Ujerumani zikakuja Kenya kwa kufikia fulani fulani,
Ndio ikakuja moja kwako.
lakini ndala niyo yakholera
Another one, another lady.
engubo ekindi yachira omukhasi ukundi.
Then another time you are washing clothes. Another time you are washing clothes.
Wakati mmoja ulikuwa ukifua manguo
You find a receipt of the lodging.
na ukapata cheti cha chumba cha kukodi omusiku mukora.
Shetani ni mjanja. Sema, I do. I thought you were in this house. When did you sleep in this lodging?
Nilifikiria ulikuwa kwa nyumba, uliendaje ukaenda kulala katika chumba cha kukodi? Na swali la pili, huko katika chumba cha kukodi ulienda huko na nani?
And love that is put on.
Upendo wa kujiwekelea, upendo wa vitu za kawaida.
Love of material things. Oh, then that's the breaking of marriage now.
No. Basi kuanzia hapo heshima ya huyu kwa huyu inapungua, heshima ya huyu kwa huyu ikaenda, usime bwanja kufunika.
Inaenda, inakatika. Upendo inakatika. And when they go to the bedroom,
Na wanapoenda katika chumba cha kulala
betri kwisha.
hakuna moto.
Say, what's wrong?
Shida ni nini?
I have a problem with my wife. You are the problem.
Ninakuwa na shida katika maisha yangu. Hapana,
Wewe ndio kuna shida. You have started another affair.
wewe ndio uko na shida. Basi umeanzisha mijadala mingine huko nje
Let's look for money.
kwa sababu ya kutafuta tu pesa, na umepata pesa na kwa sababu hupendi mke wako.
You have gotten money. And because you don't love your wife, you don't have unfeigned love.
Sasa ukapoteza upendo.
Paul says selfish love.
Paulo anasema kwamba upendo wa uchoyo.
Hallelujah.
Haleluya.
Our prophet says unconditional love.
Na pia akasema yaani upendo usio na kikomo, usio na masharti, huo ndio unahitajika.
Unconditional. That's what you need. Nothing beyond that.
Hakuna chochote kingine zaidi ya hiyo,
And it cannot come when you are not born again.
na hiyo haiwezi kuja kama hujazaliwa mara ya pili, haipatikani kabisa.
Haiwezi patikana. Any other way, it's a put on.
Njia ingine yoyote ni ya kujiwekelea tu.
Simseme amen. Usiposema amen, mimi sitamaliza.
Sendamala ta nemukhalomile mulikabe kalio ta.
I will not take long. Let's go to Ephesians 5.
Wacha tuende kwa Efeso mlango wa 5.
Selfish, yani upendo wa uchoyo, yani hauna mwingine, we uchoyo, uchoyo ni yani umenyima watu wengine, umepatia.
Upendo wa uchoyo.
5:25.
Waefeso mlango wa 5:25. Enyi waume, wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake, ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno, apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na hila wala kunyanzi wala lolote kama hayo.
It is called sacrificial love,
Ni upendo wa kujitolea,
where you can die
mahali ambapo unaweza kufa
when you hear something wrong
wakati unaposikia kitu kimeenda makosa na mke wako,
with your wife, where you can go back and forgive,
mahali ambapo unaweza kurudi hapo nyuma na kusamehe,
even if he has another man
hata kama amekuwa na mume mwingine
and he has had a child with that man.
na amezaa mtoto na huyu mwanaume.
It is only selfish love
Ni ule tu upendo wa uchoyo utafanya huyu akose kumsamehe.
will make you forgive her. You can't.
Huwezi.
And Say amen. Hata hiyo.
Soloma bali amina ta.
Hata hiyo. Gabriel anasema hiyo ni ngumu ndugu.
Lili likhuwa lilume kabisa, lilume po.
That's the scripture. That's what we mean by unfeigned love.
Hayo ni maandiko, hicho ndio Biblia.
You must be ready to forgive over the hardest thing she has done.
Lazima uwe na upendo wa kusamehe juu ya kitu kigumu ambacho kimetendwa.
Amefanya kiovu.
Kakhole sindu si mayanu kabisa, sindu si nyaru.
Kiovu. You can't hear it twice.
Onyala wakanakana mara pili
If you are not born again, you take off.
kama haujazaliwa mara ya pili.
Unamwachia nyumba, unaenda kutafuta kisu.
Basi wandasala alamubola ali nono enju yino eyo nakhulekhela, na utahitaji
And you demand that she must abort. Atoe hiyo mimba.
lazima atoe hiyo mimba.
I know men have done that.
Najua wanaume wamefanya hivyo,
But the Bible says, forgive.
lakini Biblia inasema msamehe, lakini ameleta mbegu pale kwako.
That's why you must be born again.
Lazima uzaliwe mara ya pili,
And God gives you unfeigned love that you can forgive the hardest thing he has done.
na Mungu akakupa upendo usio na kifani ambao unaweza kusamehe vitu vigumu ambavyo ametenda, chochote ambacho ametenda dada, msamehe, kwa sababu Mungu katika agano naye amechukuliwa mateka.
Whatever he has done, sister, forgive. Because you are in a covenant. And she was overtaken. The Bible says, is somebody overtaken in a fault?
Basi Biblia inasema mtu amechukuliwa mateka kwa kuanguka.
Those who are wise and spiritual, reconcile them.
Wale walio na hekima na wa kiroho wamwende wamrejeshe, na sio kusema kwamba mtalaki.
It doesn't say divorce.
Hapana,
Divorce is not the vocabulary of God.
talaka sio lugha ya Mungu,
It's not.
sio lugha ya Mungu kabisa.
Friends,
Leo hii tuko na wale wa kupanguza, wanaopanguza tu.
wish-wash. Because they are looking for money.
Kwa sababu gani? Wanatafuta pesa.
Money will not take you to heaven.
Pesa hazitakupeleka mbinguni,
But this one, when you stand with it, he will take you to heaven.
lakini neno hili ukilisimamia litakupeleka mbinguni.
And a preacher with the money will not go anywhere.
Na mhubiri wa pesa hataenda popote, hana chochote mbinguni, sehemu yake huko haipo.
Hana chake mbinguni. Biblia inasema yeye anategemea tumbo yake.
Iye wewe aliingia bora mwibuse mwituleka mwituleka Sasa vitu vigumu leo
So the hardest thing today is to find a preacher who can say the truth,
ni kupata mhubiri ambaye anaweza kusimamia ukweli, ambaye ni mwaminifu kwa kila anachosema,
who is faithful in the one he believes in, who can call you anything
ambaye anakuita wewe kitu chochote na kujua kwamba kuna ukweli,
and know that is the truth. When I know the truth, I should tell you.
na akijua ukweli anaenda kuambia wewe huo ukweli.
And there are very few, because not many, an evil generation, adulterous generation, it needed a prophet.
Na ni wachache sana. Kizazi kitakachokuwa kizazi kizazi chenye uzinzi kilihitaji nabii.
Adulterous.
Kwa kizazi chenye uzinzi kizinifu kabisa,
Kizinzi. Everywhere people are naked.
kila mahali, hata ukitembea unaaibika, huwezi kuona mahali kuangalia.
In the church they are naked.
Wanawake wako uchi kanisani, wako uchi barabarani, wako uchi.
The Bible says there are fools in their head.
Biblia inasema wao wamejawa upumbavu katika vichwa zao.
If they were wise, they could dress themselves.
Wangekuwa werevu, wangejivalisha wenyewe uchi wao, kwa sababu ni wapumbavu.
Because they are fools, they cannot dress before men.
Wanaweza kujitoa uchi mbele ya wanaume
Instead of undressing in the bedroom, they are dressing on the streets.
badala ya
In the world of darkness.
ili huyu mwanamke awe ndoano kwa wanaume wote walio mahali hapo.
That's why the Bible says, whosoever looketh upon a woman,
Ndio sababu Biblia inasema yeyote amtazamaye mwanamke,
look at
kuangalia tu,
and commit adultery, she will have committed and lust after her.
yani mwanaume kuangalia tu vile wewe mwanamke umejivalisha kwa njia ya uchafu na akakutamani, tayari amezini na wewe. Na ikiwa ulipita Kanduyi, wanaume walikuwa Kanduyi 5,000 waliokuangalia kwa hiyo siku, wanaume 5,000 hao umewatupa kuzimu.
That's why you become a gate to hell. So you must dress right.
Basi
So we have a messenger in this adulterous evil generation
sasa tuko na mjumbe katika kizazi hiki kisinzi kiovu aitwaye William Marion Branham,
called William Marrion Branham. And if you come with another anointing,
na ukija na upako mwingine sio kutoka kwa mtu mmoja huyu, basi wewe umedanganywa.
not from one man, you are deceived. When God told Moses,
Ni Mungu alimwambia nini Musa?
pick 70 men to help you in the work.
Chukua watu 70 wakusaidie kazi.
The Bible says, God took the spirit of Moses and gave to each of them
Biblia inasema Mungu alichukua roho wa Musa na akawagawia kila mmoja wao,
because he was a leader.
kwa sababu alikuwa kiongozi, alikuwa ametiwa upako, hawangesikiza mtu mwingine.
He was anointed. They could not listen to another man. So today, no church
Kwa hivyo leo hii kanisa lote, hakuna kanisa ambayo inaweza kusikiza mtu mwingine awache.
should listen to another one. One man was given in this age.
Mtu mmoja aliyepewa katika kizazi hiki, sijali kanisa gani unaenda, lakini nataka ukumbuke hili, kwa wokovu uko mkononi mwa huyo mtu,
I don't care which church you go to. I want you to remember this. Your salvation is in the hands of that man, because he was given the word of salvation
kwa sababu alipewa neno la wokovu
to the generation, not to a church.
kwa kizazi chote, sio kanisa.
And it's so hard to believe like that.
Na ni vigumu sana kuamini hiyo, lazima uwe uliteuliwa.
You must have been ordained. Others are coming up.
Wengine wanajitokeza,
Oh, they are doing it. Ezekiel is coming up.
Ezekieli amejitokeza.
Where do you think is getting the anointing?
Basi mbona hao watu wanatoa wapi upako?
Kusimu.
Ni mahereka makombe,
That's why they kill people without knowing. They kill people spiritually.
wanaua watu kiroho.
You have never seen that Ezekiel is baptized people.
Utawahi kuona kwamba Ezekieli anabatiza watu?
But you must repent of your sins.
Lakini lazima utubu kwa ajili ya dhambi zako.
Well, after repenting, you are taken to water
Basi baada ya kutubu unapelekwa majini kubatizwa, kubatizwa katika jina la Yesu Kristo kwa ajili ya ondoleo la dhambi zako.
for baptism in the name of Jesus Christ, for the remission of your sins. Without it, there's no remission of your sins.
Bila hiyo hakuna ondoleo la dhambi.
You are a sinner without the true baptism.
Wewe ni mtenda dhambi bila kuwa na ubatizo wa kweli na uweze kupokea ubatizo wa Roho Mtakatifu.
And you are not a candidate of the Holy Ghost. You are not a candidate of the new birth.
Basi sasa wewe ni mtahiniwa wa kuzaliwa kupya.
I'm finished.
Nimemaliza.
Hallelujah.
Haleluya.
Nicodemus go to us that we don't follow the church.
Mungu na kama huwezi
We must follow the messenger of the age.
lazima tufuate ujumbe wa kizazi.
And it's so hard today.
Na ni vigumu sana leo.
If you are ashamed of this gospel, you are not worthy to stand for it anyway.
Kama unaipigia hii Injili, wewe haustahili hata kuisimamia hata kidogo.
But there are people who are of the spirit of error.
Lakini kuna watu ambao wako na hiyo roho ya makosa
And they are also coming with a message.
na pia wamejitokeza na ujumbe.
That's why, if you are full of age, the Bible says you be a discerner
Ndio sababu kama wewe Biblia inasema kwamba utakuwa mpambanuzi wa roho, roho ya makosa.
of the spirit that is of error. God will give you the spirit of discernment.
Mungu atakupa roho wa upambanuzi.
Now we come down here.
Sasa tunakuja hapa chini, Mungu awape roho ya upambanuzi katika nyumba yenu wenyewe, ili nyinyi mpate kuishi katika amani.
God must give you the spirit of discernment in your own house for you to live in peace. You must discern because you are of age.
Lazima upambanue, kwa sababu wewe ni mtu wa umri.
Hallelujah.
Haleluya.
So marriage is a responsibility.
Sasa ndoa ni majukumu.
You love the word.
Je, mnapenda neno?
If you are not baptized, the way the word says, you have not become a Christian.
Kama hujabatizwa vile neno linavyosema, wewe haujakuwa Mkristo hata kidogo.
You must be baptized in much water in the name of Jesus Christ to pursue any marriage.
Lazima ubatizwe kwa maji mengi katika jina la Yesu Kristo ili uweze.
I've seen marriages.
Nimeona ndoa nyingi
Hata communion hawaendi.
meza ya Bwana haipo,
Haiko.
That means they are living a dirty life.
Hiyo inamaanisha kwamba wanaishi maisha machafu.
Communal.
Meza ya Bwana, ushirika.
Waliwacha kitabu. And that is a test of the life somebody lives.
Na hiyo ndio jaribio ya maisha ambayo mtu anaishi.
So you must put something in your life
Sasa lazima uweke kitu fulani maishani mwako
that you have communion with God, you have communion with your wife, you have communion with others for the glory of God.
kwamba una ushirika na Mungu, una ushirika na mke wako, una ushirika na mwingine kwa ajili ya utukufu wa Bwana, na Mungu aweze kuwabariki.
And may the Lord bless you.
Amen.
Hallelujah. I'm going to the shortest stage now.
Naenda kwa hatua fupi sana
Before we go for it, can we bow our heads?
kabla hatujaenda, tuinamishe vichwa vyetu.
I want Pastor Wycliffe to pray for us.
Ningependa naomba ndugu Wycliffe Kunyu aje ili.
Amen. Let's pray. Oh Lord,
Bwana,
we come in your presence.
tunakuja katika uwepo wako.
Many times, Heavenly Father,
Mara nyingi Baba wetu wa mbinguni, pia unashuka chini
you will all come down and you speak your love.
na unanena upendo wako, tunasikia upendo wako.
We hear your love. Somehow, Father, we turn away from it.
Mwingine Baba, tuligeukia, turehemu Bwana Yesu.
Be merciful, Lord Jesus. After hearing the word, after hearing the Holy Spirit speaking to our soul, we pray, oh God, because it is the truth.
Baada ya kusikia neno, baada ya kusikia Roho Mtakatifu akinena kwa nafsi zetu, twaomba e Mungu, kwa sababu ni ukweli.
Help everyone that has heard.
Saidia kila mmoja wetu ambaye amesikia.
Help everyone that is here, Lord.
Saidia kila mmoja ambaye akapa.
It is deciding between those two ways, Lord.
Ni kati ya hizo njia mbili, e Bwana.
It is deciding the broad road.
Ni kati ya hizo njia Bwana na njia ile nyembamba.
It is deciding the narrow road. Bless your children, Heavenly Father.
Bariki watoto wako Baba mbinguni.
We want to thank you, oh gracious Lord Jesus, for our brother you have used.
Tunataka kushukuru Baba wetu wa dhamana kwa ndugu ambaye umemtumia.
We want to thank you, Heavenly Father, for our precious brother Tobias and Stella.
Tunataka kushukuru Baba wetu wa mbinguni kwa ndugu yetu wa dhamana Tobias na Stella
Lord, that you have brought us together and have made a church here, Lord.
ambao wametuleta sisi pamoja na wakafanya kanisa hapa Bwana.
We want to thank you for the parents.
Tunataka kushukuru kwa ajili ya wazazi, wakumbuke katika sifa zao, wabariki Bwana Yesu, na neno ambalo limetoka wacha likapate nafasi mioyoni mwao.
We remember them in your presence. Bless them, Lord Jesus. And the word that has gone forth, let it find place in our hearts. We thank you and worship you, for you have never failed, oh God.
Tunakushukuru na kuabudu kwa kuwa hujawahi kushindwa Bwana.
May you bless even the couple, believing you've heard our prayer.
Ukawabariki hii jamii, kuamini kwamba umesikia maombi yetu.
In Jesus' name.
Katika jina la Yesu Kristo twaomba.
Amen.
Amen.
I clap for the Lord. Somebody to give us a chorus,
Mtu atupe pambio kutulia, tupate utulivu kidogo.
just to relax a bit. Where are they?